Suala lingine hapa nataka nizungumzie na usikie na unipate kwa makini, kwa sababu nashukuru Mungu leo, Mungu Rahim, kwa kunijalia hali na uhai ili nizungumze mbele zako kwa kaumu hili, kaumu uliojaa na basasa, kaumu uliokuwa na hamasa. Na hata unaona tu, you know when I'm here, mimi kwa kusema ukweli, mimi ni wakilishi ya rais, wakilishi ya rais. Maana yake mimi ni taswira ya serikali, taswira kamili ya serikali. Na unaona hao machiefs na maaskari wetu wengi ni wazuri tu, na unajua barabara nzuri huwezi kosa kona. Ukisikia kuna malumbano kidogo kati ya chief na askari, maana yake kuna sababu, kuna mahali kuna mlungu la kiasi inang'ang'aniwa, na ndio maana unaona kuna shida kubwa baina ya OCS na chief. Mimi OCS yangu yupo hapa, hatujawahi kosana na yeye kwa sababu anajua. Sasa nizungumze kitu ingine, jambo mambo ya defilement. Waziri, defilement kwetu kule Seme na hata kwa takwimu ya kawaida ya county iko juu. Kwa nini iko juu? Iko juu kwa sababu sisi kule hakuna kuficha. Hata kulingana na takwimu ile iko kwa county, ukiangalia vizuri iko juu kwa sababu sisi ikifanyika saa hiyo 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 tunakamata. That is it and that is the truth. Kuna mambo ya masuala ya chang'aa, unajua na unanielewa kabisa. Mimi saa hii nimekaa kwenye hii kazi muda mrefu sana, manake nilianza wakati wa Moi, Kibaki, Uhuru, saa hii ni rais wetu mpendwa. Mambo ya madawa ya kulevya imeandikwa vizuri kwenye katiba. Jukumu la kupambana na madawa ya kulevya liko na lisimamiwe na serikali. Sasa serikali maana yake nini? Si ni rais? Si ni deputy president? Si ni waziri ambayo ni wewe? Si ni katibu? Inakuja mpaka kwa regional commissioner, mpaka kule masinani mahali mtendaji kata kama mimi ninazungumza na mtu yeyote ambao amepewa mamlaka na serikali. Sasa nikuje waziri, mambo ya chang'aa, hakuna mahali chang'aa imesaidia mtu, hata mtu moja. Wakati tunapambana na swala hili, tunakuomba uwe nyuma yetu. Kuna wengine wanakuja na maneno zingine balaga. Balaga maana yake nini? Maneno ya upusi. Na wanakuja kutuzuia tufanye kazi letu wakisema hakuna chifu anaruhusiwa kukamata mtu ya chang'aa, na huyu ni askari wetu. Ndio maana nilisema barabara nzuri iwezi kosa kona.
Thank you.
Sasa mwisho, na kuhakikishia utiifu, uaminifu na uadilifu mkubwa tukienda kutekeleza kazi. Asante sana.